Mafunzo bwana yamekuwa mazuri sana. Mafunzo yamekuwa mazuri mazuri kwa sababu gani? Hawa waliochukua haya mafunzo wengi wao ni marefa wanao practice, lakini wamejikuta kumbe kuna mambo mengi walikuwa hawayajui, mambo mengi wanayakosea. Sasa mafunzo haya yamewapa uelewa mpana zaidi, yamewapa uwezo wa kufanya kazi kwa weledi zaidi. Kwa hiyo, kwa maana hiyo tutegemee mambo mazuri kutoka kwao, na mimi najivunia mafunzo haya.
Tutarajie pia kuziona kozi hizi mara kwa mara zikitolewa.
Naam, kwanza tutatembea mikoa yote ya Dar es Salaam kuendesha hizi kozi kwa wanaotaka kuwa marefari. Na refari sio lazima ulipigana ngumi zamani. Refari anaweza kuwa mtu yoyote mwenye nia ya kujifunza urefa wa boxing. Kwa hiyo tutatembea mikoani, na uzuri tunapokuwa na waamuzi wengi mkoani kule, hata kama promotion inafanyika Mbeya, inafanyika Iringa, inafanyika Njombe, unakuta tayari kuna watu wa kuipokea ile promotion, wa kuihudumia ile promotion, kuliko tunavyofanya sasa. Mchezo unafanyika Kilwa au unafanyika Mtwara, promoter analazimika kutoka na waamuzi hapa hapa wagharamie usafiri, chakula na malazi huko anakokwenda. Sasa kukiwa tayari kuna timu kule, anakwenda mwenyewe tu na boxers wa hapa, na kama kule kuna boxers wanakwenda kupambanisha, inakuwa far better and inapunguza gharama.
Na kwa ujumla leo waliohudhuria mafunzo haya walikuwa ni idadi ya wangapi waamuzi, lakini pia mmeridhishwa na idadi hiyo?
15 wamehudhuria 15, tumeridhika kabisa na idadi hiyo.
Target ni kupata waamuzi wangapi mpaka mwaka unatamatika?
As many as possible, tukipata 100, 200, hata football ina waamuzi wengi tu, lakini from those waamuzi watatokea elite ambao watakuwa maalum kwa kuchezesha ngumi za kimataifa, ubingwa wa Tanzania, ubingwa wa Afrika Mashariki, ubingwa wa Afrika. Hata hawa wanaokuleta ngumi za nani za mikanda mingine ambayo sisi sio affiliate, watakuwa na uwezo wa kuchezesha. Kwa hiyo na wao kule nao watapunguza gharama kwamba ninapokwenda Tanzania kuna watu tayari wameiva katika kusimamia mchezo huu. Kwa hiyo akija wanakuja viongozi labda wawili, basi wengine wote wanawapata hapa.
Hadi sasa hivi hapa kuna marefa wangapi jumla ambao wanatambulika na TPBRC?
Hiyo wanaotambulika na TPBRC wako 46, lakini active one sijui wako wangapi, kwa sababu sio kazi yangu kuwapanga panga, lakini jumla yao wako 46, lakini wale competitive one ni wachache sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mafunzo vizuri. Nimepata ubongo wangu umeisha chakula cha kutosha. Nimesema kama ni biriani, sijui ni biriani la mbuzi, sijui la kuku. Sasa napenda sana mbuzi. Labda biriani la mbuzi. Mimi nimepata mafunzo makubwa. Ni vitu vinafundishwa, ni tunavyofundishwa duniani, lakini sheria zinabadilika siku hadi siku. Kwa hiyo kwa sheria kuna zinavyobadilika, tunavyopata walimu kama hivi, tunalishwa vyakula vipya. Ugali na maharage tena tunaweka pembeni. So mimi nishukuru TPBRC kwa uongozi wake, kwa kutuona sisi waamuzi, kwa kazi tunazozifanya tunaharibu, wakaona sababu tunaharibu sana, hebu ngoja tuwashtue kwanza hawa watu. Wametutangazia kwa muda, waliojitokeza wamejitokeza, ambao hawajajitokeza watajijua wenyewe. Kwa sababu mwisho wa siku ubongo wako unataka chakula, tumbo lishashiba, utakula ugali, utakula nini, lakini ubongo unataka chakula. Je, chakula ambacho kiko kwenye ubongo wako ni wa kutosha? Kama sio wa kutosha, tumeletewa chakula, kimeletwa, kimepikwa tena. Nimehudhuria kozi nyingi. Hii certificate ni kama sijakosea ni ya 18, lakini sikufichi, darasa lilikuwa huru, darasa lilikuwa halina command. Darasa yani mwalimu tulikuwa tunachanga, yani anatufundisha tunamfundisha. Sijui unaelewa? Anakuambia mimi mwenyewe nataka nijue kupitia nyinyi na nyinyi mnatakiwa kujua kupitia. Yani alikuwa yuko huru. Ilikuwa ni somo kidogo maswali, somo kidogo tuna review kitu ambacho amefundisha. Yani ilikuwa hivyo. Yani chakula, yani mpaka nasema chakula kila saa, sina njaa lakini nimeshiba. TPBRC tuletee chakula hapa. Yani ametulisha vitu ambavyo kama vitatu au vinne nilikuwa sivifahamu. Kuna kuhesabu, tulikuwa tunahesabu, saa ingine tunampa timekeeper mgongo, saa ingine unahesabu unamsahau bondia kule.
Saa ingine unahesabu meza kuu haupati signal na meza kuu unafanya kazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ametupa nani mafunzo ambayo kusema ukweli mtu tena akienda kufanya vibaya ni jukumu lake. Na TPBRC amesema mkasi upo, ukiharibu utapita tu. Ehe.